Alama za hayati Sokoine ziko takriban katika kila sekta aliyopita. Akiwa waziri mdogo, yani naibu waziri wa mawasiliano, uchukuzi na kazi, alisimamia kamilifu ujenzi wa reli ya Tazara ambayo hivi sasa karibuni nilipokuwa Beijing pale China, nchi zetu tatu Tanzania, Zambia na China tumeamua kukarabati reli hiyo na kuifanya ya kisasa. Reli hii ilikuwa na mchango mkubwa sana katika vita ya ukombozi kusini mwa Afrika, na ni dhamira yetu kuifufua ili itusaidie katika kutekeleza malengo ya Umoja wa Afrika, Ajenda 6023 yenye lengo la kuzifanya nchi za Afrika kufanya biashara kwa wepesi. Alama nyingine ya kiuongozi tunaiona alipokuwa waziri wa ulinzi na JKT, alishauri na ikaridhiwa wanawake waanze kuandikishwa jeshini. Hii isingetarajiwa kutoka kwa kijana aliyekulia kwenye jamii ya Kimasai, ambao wakati ule nafasi ya mwanamke ilikuwa chini kabisa. Lakini Sokoine hakutaka mila potofu ziharibu kazi zake. Badala yake alipambana hadi wanawake wakaanza kuandikishwa jeshini. Leo hii tunawaona hadi maafisa majenerali wanawake, na vyeo vyao havipatikani kwa sababu wao ni wanawake, bali uwezo wao. Kwenye kilimo, Sokoine aliamini katika kilimo cha kisasa kwa kutumia wataalamu wenye stadi stahiki. Hivyo alisimamia uanzishwaji wa chuo kikuu cha kilimo ambacho kilikuja kupewa jina lake. Leo hii SUA inaendelea kuishi maono ya Sokoine ya kuzalisha wataalamu wengi wanaoendeleza sekta ya kilimo na mifugo. Somo jingine kutoka kwa Sokoine, na kama ilivyowekwa vizuri kwenye kitabu hiki, ni uwezo wa kutafuta majibu ya changamoto kwa kutumia rasilimali zilizopo ndani. Kwa mfano, wakati shirika la usafiri Dar es Salaam UDA lilipokuwa na upungufu wa mabasi na hivyo kuathiri usafiri wa abiria, Hayati Sokoine alielekeza kuwa mabasi ya mashirika ya umma baada ya kuwafikisha watumishi majumbani kwao, mabasi hayo yatumike na UDA kwa kipindi ambacho mashirika hayo hayayatumii. Ubunifu huo wa kiuongozi unanikumbusha pia simulizi kwenye kitabu cha hayati Mzee Ali Hassan Mwinyi kuhusu pendekezo la hayati Sokoine lililozua gumzo ndani ya Tanzania pale alipopendekeza usafiri wa kutumia punda kwa maafisa walioko vijijini. Na huu ndio usafiri aliujua kule Umasaini. Wanatumia punda kwenda kuchota maji huku na huku. Kwa hiyo asingeweza kupendekeza baisikeli, labda angekuwa ametoka kanda ya ziwa. Sasa pale alipopendekeza, hata hivyo pendekezo hilo halikutekelezwa, lakini tunaona dhamira yake ya dhati ya kiuongozi katika kutafuta majibu ya dhiki za wananchi. Naweza kusema kitabu hiki kina simulizi na mafunzo mengi ya kusisimua. Kinatupa nafasi ya kurudi nyuma na kujitathmini hali tuliyokuwa nayo miaka 40 iliyopita na hali yetu ya sasa. Hatujafika kule tunapotaka kuwa, lakini si haba. Yale ambayo au bidhaa ambazo wakati ule tuliziona ni bidhaa ambazo ukiwa nazo wewe ni mhujumu uchumi, sasa ni bidhaa za kawaida kwenye maeneo na maduka yetu. Kwa hiyo tumepiga hatua si haba. Ndugu waalikwa wenzangu, kama mtakavyoona kwenye kitabu hiki, kikao cha kamati kuu ya CCM kilichofanyika tarehe 17 Aprili 1984 baada ya kifo cha Sokoine kilieleza kuwa heshima ya kudumu kwa ndugu yetu Sokoine ni kujenga uchumi imara na kukomesha balaa la njaa nchini. Tamko hili lilizingatia ukweli kwamba katika kipindi hicho suala la njaa lilikuwa ni tatizo kubwa, na Sokoine kama mtendaji wa shughuli za kila siku za serikali alikuwa amelivalia njuga. Kwa upande mwingine, hitajio la kujenga uchumi imara na kuondosha njaa kwa chama cha ukombozi kama CCM ilikuwa ni jambo la msingi katika kukamilisha uhuru, utu na heshima ya Mwafrika.
Katika kutekeleza tamko hilo, serikali imeendelea kutoa kipaumbele kwenye sekta ya kilimo kwa kuongeza bajeti ili kuleta mageuzi makubwa kwenye sekta hiyo. Katika kipindi chote tangu alipotutoka, serikali za awamu zote zimeendelea kuongeza bajeti ya sekta ya kilimo hatua kwa hatua hadi kufikia leo tunapozungumza bajeti ya trilioni 1.25 kwa mwaka huu wa fedha. Ongezeko hili limetuwezesha kuongeza maafisa ugani na kuwapatia vitendea kazi, lakini vile vile limetuwezesha serikali kuweza kuzalisha mbegu bora hapa nchini kwetu, kutoa ruzuku ya mbolea na kuongeza eneo la umwagiliaji maji. Miongoni mwa matokeo ya uwekezaji huu katika kipindi chote hicho, ambao kama hayati Sokoine angekuwa hai angejivunia, ni kuongeza utoshelevu wa chakula hadi kufikia 128%. Yaani Tanzania tunajitosheleza kwa chakula kwa 128%, na ndiyo maana kama ilivyosemwa leo tunauza chakula nje. Utoshelevu wa chakula unahusu uhuru wetu, ustawi wetu na utu wetu. Hivyo tunaendelea kuhakikisha nchi inajitosheleza kwa chakula. Tija kwenye uzalishaji inaongezeka na kufungamanisha kilimo na sekta ya viwanda ili kuongeza thamani ya mazao. Eneo jingine ambalo tumeliendeleza ni msukumo zaidi wa elimu inayompa kijana kazi na ujuzi. Kwa sasa tumebadili sera ya elimu. Sera ya elimu imepitia mapitio kadhaa, mabadiliko kadhaa, lakini mpaka tulipofikia tumebadili sera ya elimu na mafunzo pamoja na mitaala yetu ya elimu ili kujielekeza kwenye elimu ujuzi. Ndugu zangu, aliporudishwa kwenye nafasi ya waziri mkuu kwa mara ya pili, Hayati Sokoine alisema kuwa wakati mgumu ndio kipimo kizuri cha uwezo, uzalendo wa viongozi wa taifa. Wakati mgumu ndio kipimo kizuri cha uwezo, uzalendo na uzalendo wa viongozi wa taifa zima. Aliwataka viongozi wawe na mwelekeo mmoja na nia ya kulivusha taifa. Hivyo akawataka wajiepushe kuainisha sababu za vikwazo vya maendeleo, badili yake wajikite kwenye kutafuta ufumbuzi wa matatizo hayo. Kauli yake hiyo inaakisi mapito ya nchi yetu katika hali mbalimbali, katika ukame, katika mafuriko, hali ngumu ya uchumi, vita, majanga ya maradhi na mengine mengi. Katika magumu hayo yote, viongozi wa awamu mbalimbali hawakurudi nyuma. Wamechukua hatua mbalimbali ili kuuhami uchumi wetu, kulinda ustawi wetu na kujiongezea ustahimilivu. Nafarijika kwamba uchumi wetu umeendelea kuwa himilivu, sekta za uzalishaji zinaendelea kuimarika na hali za wananchi wetu zinanawiri. Nasema haya ili kuweka msisitizo kwetu kama viongozi kutokwamishwa na changamoto zinazotukabili katika vipindi vigumu, bali kutafuta njia mwafaka za kujikwamua na tuweze kusonga mbele. Ninapohitimisha, ninawashukuru tena wote waliowezesha kitabu hiki kuandikwa. Mmetusaidia kukumbuka, kupata ushuhuda na kutoa heshima na kutambua mchango wa kiongozi wetu hayati Edward Moringe Sokoine. Nishukuru tena na kuipongeza taasisi ya uongozi kwa kuendelea kutekeleza majukumu yake vizuri, ikiwemo kuandaa tawasifu na wasifu wa viongozi ili kutunza kumbukumbu za viongozi na historia ya taifa letu kwa njia ya maandishi. Ni matarajio yangu kwamba katika kutekeleza majukumu yenu mtazingatia kwamba nchi yetu ni Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Waheshimiwa, sasa nataka nizungumzie pendekezo lililotolewa na Balozi Sokoine kwamba kuwe na kituo mahsusi cha kuweka historia na kumbukumbu za viongozi. Nataka nitoe taarifa kwamba Pendekezo hili limeanza kufanyiwa kazi. Kuna mradi wa makumbusho ya maraisi. Mradi huu ni mradi namba 5221. Eneo liko Mtumba. Tumetenga 34 bilioni kwa ajili ya mradi huu, na tumeanza mwaka huu kutenga bajeti ndogo kama bilioni 1 na kitu, na eneo lile lina ukubwa wa ekari 50 pale Dodoma. Kwa hiyo hili tunalifanyia kazi. Aidha, kuna mapendekezo ambayo makamu wa rais aliyaeleza. Niahidi tu kwamba yote sisi naye tutakwenda kuyafanyia kazi kama serikali. Mwisho kabisa, niwatake vijana wote wa Tanzania, hususan viongozi vijana kutoka vyama vyote vya siasa, kuhakikisha wanajipatia nakala ya kitabu hiki na kuisoma kwa mazingatio makubwa. Ndani ya kitabu hiki kuna mafunzo makubwa sana kwa wale wote tunaojinasibu kuwa ni Watanzania. Tusome kitabu hiki. Baada ya kusema hayo, sasa nipo tayari kuzindua rasmi kitabu cha Edward Moringe Sokoine, Maisha na Uongozi Wake. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Asante, makofi tena mengi. Mheshimiwa Balozi, kwa heshima na taadhima naomba usogee hapa juu. Balozi Sokoine, tutashirikiana.